Poleni kwa safari.
Asante, safari ilikuwa sio ndefu kwa sababu tulipata ushindi mnono kule. Ndio.
Kwa safari mkaiona fupi kabisa.
Kwa fupi kabisa.
Lakini katika michezo huko nyuma, kama nakumbuka vizuri, wakati mmekuja kucheza na ilikuwa ni mchezo wa FA ambapo mmekwenda kucheza na Azam FC pale.
Ndio.
Mlifungwa kwa idadi kubwa ya magoli na moja kati ya changamoto mlisema kwamba ni umbali, mlisafiri kwa basi, lakini pia wachezaji walichoka.
Ndio.
Kwa hiyo hata walipofika uwanjani walikuwa wamechoka. Kwa maana hii tuna imani umesema safari ni fupi, haitojitokeza tena.
Unajua katika haya mashindano kuna vitu vingi sana vinaweza kukuchangia kufanya vibaya. Unakumbuka tulicheza na Ruvu, baada ya 2 days tukacheza na Simba. Baada ya kucheza na Simba, baada ya siku 2 tukataka kuja Dar es Salaam kucheza na Namungo. Fatiki ilikuwa kubwa sana kwa sababu zile mechi zote zilikuwa ngumu na ni mechi kubwa. Unacheza mechi kama ya Simba ambao wametoka kucheza michezo ya kimataifa, wana uwezo mkubwa, wana kila kitu. Tulicheza mechi ngumu sana. Lakini tukaja kucheza na Azam. Azam walikuwa na bahati, walikuwa nyumbani wametusubiri, kwa hiyo kiasi fulani ilichangia, lakini sio sana, lakini ilichangia. Lakini so far so good. Leo kama unavyoona tumekaa vya kutosha na nafurahi leo Baraka Mpenja wamenihoji baada ya ile mechi kunihoji ya Yanga kule Arusha, na leo wananihoji tena Dar es Salaam mechi hii ya Yanga. Tumejipanga vizuri kupambana nao kama tulivyojipanga kupambana nao tulivyokuwa mechi ya Arusha.
Kwa namna ambavyo ukikaa na wachezaji lakini pia viongozi kuelekea mchezo dhidi ya Yanga, kwa sababu tunafahamu kule Sheikh Amri Abeid ya Arusha mlifungwa kwa goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na Dickson Isaac Ambundo. Vipi hapa ukiangalia vijana na uongozi, kuna pressure yote kuelekea mchezo huo?
Hatuna pressure kwa sababu Yanga ndio kipimo chetu sahihi na ndio watu wana falsafa kama ya kwetu. Yanga wanacheza mpira short passes na sisi short passes. Sisi tuna benchi nzuri na wao wana benchi nzuri. Sisi tumepumzika vya kutosha na wao wamepumzika vya kutosha. Kwa hiyo kipimo chetu sahihi ni kucheza na Yanga kwa sababu ni timu haijafungwa, inacheza vizuri na sisi tunacheza vizuri, na ukiangalia hata tunapocheza na wao, ukitoa lile goli moja, lakini ukiangalia ball possession, ukiangalia attempt and goal, ukiangalia jinsi tulivyoshambuliana, ni watu tuna falsafa ambaye ni mpira burudani. Ndio.
Tulizungumza na msemaji Hassan Juma akasema malengo ya Polisi Tanzania msimu huu ni kumaliza ligi katika zile nafasi 4 za juu kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa. Mnakwenda kucheza na Yanga ambao tayari ni mabingwa wa ligi kuu ya NBC msimu 2021 2022, huku wakiwa katika michezo 27 waliocheza wameshinda michezo 20, wametoa sare michezo 7, hawajapoteza mchezo hata mmoja na alama 67. Mko nafasi ya 7, michezo 27 mmeshinda michezo 8, mmetoa sare 12 na mmepoteza michezo 7 na mko na alama 36. Ukiangalia huu mchezo kwenu una umuhimu kiasi gani?
Sisi huu mchezo una umuhimu mkubwa kuliko kitu chochote kwa sababu ndio mchezo ambao utatupeleka kwenye malengo yetu. Unajua mkuu wa jeshi tunapoanza anatupa malengo yetu, na malengo yetu ni kwenda kwenye top 4. Yaani tukiyumba sana angalau top 5 ndio nafasi tumezizoea. Na mara nyingi tumekuwa tuki katika timu zote za NBC Premier League ni Polisi Tanzania ambaye kuanzia viongozi mpaka benchi la ufundi mpaka wapishi ni wa Tanzania. Kwa hiyo na Malale amekuwa miaka yote hii anakuwa ndo kocha bora mzalendo. Kwa hiyo tunataka tufike kwenye yale malengo yetu, na ili tufike malengo yetu ni lazima tufanye vizuri mchezo wa kesho ili kufika malengo yetu. Kufanya vibaya kwa mchezo wa kesho, kwa lugha nyingine ni kwamba sitakuwa nimefikia yale malengo yangu, kitu ambacho nitakuwa na cha kujibu mbele ya mkuu wa jeshi. Ndio.
Haya, tuje katika swala zima la usajili sasa hivi. Tukiangalia Simba Sports Club wameshaanza kushusha vifaa, Moses Phiri pale, na kuna wachezaji wengine wanauza kama Rally Bwalya, wengine wanaachana nao ili kuingiza wachezaji wengine kama Pasco Wawa. Lakini tukiangalia Young Africans Sports Club tayari sasa hivi na wao wameingiza mchezaji Lazarus Kambole, tayari yuko pale, wametambulisha ni mchezaji wao, lakini pia wamesema kuna majembe mengine ambayo yatakuja. Kwa Polisi Tanzania msimu uliopita mliachana na wachezaji 13, kama vile mkaanza upya hivi usajili. Je, kwa msimu huu tutarajie nini kutoka kwa Polisi Tanzania?
Yanga, Simba wote wana mipango yao na Polisi Tanzania wana mipango yao. Unavyoona kushoto kwangu ni kamati nzima ya timu ya Polisi Tanzania. Sisi tunafanya kazi kijeshi, wanajeshi wanafanya kazi kwa taarifa za kiintelijensia, taarifa zao za siri. Sisi tunajua tunapaswa kushiriki ligi na ligi ni ngumu, unatakiwa uwe na wachezaji competent kabisa. Tumescout, tumejua, tumeanza mazungumzo yetu, time ikifika tutawaonesha wao wakubwa waseme na sisi, lakini nakuhakikishia tutatengeneza timu nzuri na imara zaidi.
Nafasi zipi Polisi Tanzania mnakwenda kuziimarisha zaidi?
Na nafasi unaona kwa mfano sisi tumepata bahati mbaya sana. Ili ufanye vizuri pamoja na malengo yako, Mwenyezi Mungu lazima akutilie baraka katika usije ukapata injuries. Unaona kwa mfano Vitalis Mayanga yuko pale. Tulipoanza ligi alikuwa ni miongoni mwa wafungaji bora. Katikati Vitalis amepotea. Vitalis pale anachuma mguuni, unanielewa, ambaye anatakiwa kwenda kufanya operation ya kuitoa. Kama tungekuwa naye tungefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tumeona pamoja na kwamba Vitalis alikuwa anafanya vizuri, tunapaswa kusaidia mtu ambaye anaweza kutuletea vitu kama alivyofanya Vitalis. Lakini pia umeona hapa katikati tunataka katika central defender tuongeze wings, tunatakiwa kuongeza kidogo na goalkeeper. Kwa hiyo nadhani kuna nafasi kama 6 hivi 7 lazima tuzifanyie, na tumesha scout, ila tumeanza mazungumzo nao. Sasa kabla huwezi kupeleka mahari au upeleke posa kabla mchumba hajakubali. Kwa hiyo sisi tunasubiri, tukishakubaliana na mchumba tutapeleka posa.
Mara hii PolisiTanzania tutarajie kuona wachezaji kutoka nje wa kimataifa.
No, unajua mwanzoni tulikuwa na sera zetu. Sisi tumekaa hapa, hii ni kamati ya usajili. Mwenyekiti wa timu hii ni Kamishna Mkumbo. Lakini mwenye timu ni Inspector General wa Polisi. Kama kuna jambo kama tunataka kubadilisha zile sera, lazima yeye akubaliane kwamba tunamwambia tunataka foreigner, kwa nini? Ukiwa na wachezaji nyumbani kwa nini? Na kama mnavyomjua mkuu wetu wa jeshi ni mtu makini, ukienda lazima ujipange na umweleze sababu ambazo zitajitosheleza. Inshallah siwezi kusema yes au siwezi kusema no mpaka tutakapompelekea taarifa, yeye anaweza kusema.
Lakini mkiangalia mnaona kabisa kuna uhitaji wa hawa wachezaji wa kigeni.
No, si unajua kuna mambo mengi sana. Labda siku nyingine utafute nafasi tuje tuzungumze kwamba faida ya wachezaji wa Kitanzania ni nini, hasara zao ni nini, foreigner faida zao ni nini, hasara zao ni nini. Unajua mtoto wa nyumbani, nyumbani ni nyumbani. Kwa mfano wewe ukipata bahati ya kuolewa labda Ilala na kwenu ni Ilala, mume hawezi kukusumbua, maana unaweza kwenda kula kwenu ukalala kwenu. Lakini kama ukiolewa South Africa, lazima uwe na nidhamu fulani kwamba nitaondokaje na nini na nini. Sasa unapokuwa na wachezaji wa kigeni wana faida zao, kwa sababu passport zao utakuwa nazo, utawazuia, utawamiliki, wanajua. Ukiwa na nyumbani wana faida zao na hasara zao pia zipo. Sasa tukijumlisha yote, tukisema ndio lazima mwenye timu yake aridhie. Akiridhia no problem. Ukiniuliza mimi, wako wachezaji wa Kitanzania wana talent kubwa sana, wana uwezo mkubwa sana, lakini lazima wajitambue kwamba wanakwenda kufanya nini. Unaona, nafurahi kuona George Mpole foreigner, tunataka vitu vya sampuli hiyo. Tukifika stage hiyo, no problem.
Nikushukuru sana.
Thank you very much again.
Haya, ni makamu mwenyekiti wa PolisiTanzania Robert Munisi, tukiwa tunazungumza naye kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Young Africans Sports Club dhidi ya PolisiTanzania, mchezo ambao utachezwa Jumatano ya tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2022 katika dimba la Benjamin Mkapa, ni majira ya saa 12:30 za jioni. Naitwa Jenny Kishaye, mwenzangu ni Asha Kabuga. Mpenja TV tunazungumza michezo, tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembelo Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, Johnson Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama, Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons, Jefu Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori na vifaa, lakini pia mashine aina ya XCMG, Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo mkabala kabisa na Shell ya Big Bone.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.